Ni takriban mashirika 500 ya mawakala wa kusajili na kuwasafirisha Wakenya katika mataifa ya Ughaibuni kiajira yaliyosajiliwa na kupewa vibali vya kutekeleza majukumu hayo nchini kwa sasa tangu kuanza kwa mchakato huo upya. Katibu wa Idara ya Leba na Ukuzaji wa Vipaji Andrew Mwadime amesema hatua hiyo imesaidia kuwaondoa mawakala waliokuwa wakiwahadaa na kuwasafirisha Wakenya kiajira Ughaibuni na kisha kuwatupa mikononi mwa waajiri wanaokiuka haki zao.
Kulikuwa na kampuni karibu 1,000 ambao kazi yao ni kutafutia Wakenya kazi huko ng'ambo, lakini tukagundua wengi wao ni wakora, ni briefcase private recruitment agency, rogue recruitment agencies, wale ambao wanachukua Wakenya wanawaambia watapatia visitors visa ili waende huko ng'ambo, lakini mwishowe Wakenya wanapata wako taabuni wakiwa huko nje. So kile ambacho tumefanya, tumezipunguza kutoka 1,000 kwa wakati huu ni kama 500 peke yake. There is a very stringent vetting process that has been put in place. We involve all security agencies and government ministries ili kuhakikisha Wakenya wasidanganywe.
Aidha, amedokeza kuwa serikali imeweka kanuni mwafaka za kuhakikisha kuwa Wakenya wanaosafiri kiajira katika mataifa ya nje haki zao zimelindwa sawa na Wakenya wanaofanya kazi hapa nchini.
Tutawahakikishia ni kwamba kuna idara imeanzishwa ya kuangalia maslahi ya Wakenya huko ng'ambo, State Department for Diaspora Affairs. So it's an issue that they can pick and I will bring it to their attention so that they can be able to address the concerns of Kenyans who are stuck out there.
Hata hivyo, Mwadime amesema serikali imeanzisha mchakato wa kubuni kazi nchini ili kukabiliana na uhaba wa ajira, japo amewasihi Wakenya wanaosafiri kuelekea mataifa ya nje kuwa waangalifu na mawakala wanaowasafirisha.
Kile ambacho tumesema ni kijana yoyote ambaye anahitaji kwenda ng'ambo kufanya kazi, you must access the National Employment Authority website. Mkiangalia website ile, zile zote ambazo pengine zimekaguliwa vyema, ziko sawasawa, are in black, lakini zile ambazo tunajua ziko na dosari, ziko na tashwishi, they are all in red. So we are telling young people to avoid the ones that are in red and only deal with the ones that are in black.
Winnie Chitaka, Mizizi.